Rais William Ruto ameendeleza na mashambulizi yake dhidi ya idara ya mahakama. Kupitia kwa mtandao wake wa kijamii wa X, Rais William Ruto alisema kuwa hataruhusu mahakama kulemaza ajenda ya maendeleo, akisema kuwa atahakikisha wafisadi katika mahakama wanaondolewa. Usemi wa rais ukiibua tumbo joto baina ya mawakili nchini na ulimwenguni, tume ya kimataifa inayohusika na haki za kisheria ICJ ikijitokeza na kumkashifu rais kwa matamshi yake, wakimtaka Rais Ruto kukoma matamshi yanayolenga mahakama na kuhakikisha kuwa uhuru wa mahakama unahifadhiwa. Usemi wa rais ukionekana kwenda kinyume na ahadi yake aliyoipa mahakama baada ya kuapishwa kwake, alipoihakikishia kuwa chini ya uongozi wake uhuru wa mahakama utalindwa.
My administration will respect the independence of the judiciary, will respect the independence of all the other institutions in a manner that makes them efficient to deliver on their respective mandates.
Kinara wa Azimio Raila Odinga akiisihi mahakama kusimama kidete, akisema kuwa Rais Ruto anataka kunyakua uhuru wa mahakama kwa manufaa yake binafsi.
We appeal to the judiciary to stand firm in defense of the professionalism, independence, rule of law, and constitutionalism. In this judiciary, I see products of the old struggle against a vicious dictatorship. I trust that they will not allow judicial proceedings and decisions to be determined by Ruto's tantrums. With all its weaknesses and challenges, the judiciary, alongside external vigilance by citizens, remains our best bet against a return to dictatorship. The current level of political and personal attacks on the judiciary by Mr. Ruto is therefore completely unacceptable. Ruto has crossed the line and we will not allow it.
Raila akisema kuwa rais ameteka nyara bunge la kitaifa na sasa anataka kuiteka nyara mahakama. Dennis Mwendwa, Undugu TV.